Yaani kumbe kiburi chote cha wazungu miaka yote, kiburi chao chote, kumbe uchumi wao alikuwa ameushikilia Vladimir Putin. Na ndio maana wanasema kwamba wazungu wao kumbe miaka yote hiyo uchumi wao alikuwa ameushikilia mtaalamu huyu, jasusi wa zamani, Vladimir Putin. Sasa wanahangaika sasa, wanatapatapa sasa, wameyumba, na ndio maana Bi Ursula, rais huyu wa kamisheni ya Umoja wa Ulaya, ametahadharisha kwamba mbali na kwamba hali imekuwa tofauti, mbali na kwamba common sense is no longer common katika baadhi ya watu, ni kwamba bado Umoja wa Ulaya wameendelea kujipa matumaini, wameendelea kujipa matumaini ya kwamba watakaa, watasimama tena, watasimama tena, lakini wameshindwa kulegeza. Wamesema kamwe, yani katu katu hawatakaa wamlegezee vikwazo Vladimir Putin. Wanataka Putin naye feel the pinch. Putin must feel the pinch of economic sanction to the future. Kwamba baadaye lazima Putin aonje moto wa jua. Lakini wakati huo huo mtaalamu Putin yuko busy barani Asia, yuko busy huko Tajikistan, yuko busy huko Kazakhstan, yuko busy huko Irani, yuko busy na China, yuko busy na Korea Kaskazini, yuko busy kuhakikisha kwamba wanaua paper money, wanaua haya makaratasi ya Marekani. Yuko busy kuhakikisha kwamba makaratasi ya Marekani wanayaua yote, kwamba Marekani kwa madola isifanye kazi. Unajua kampeni kubwa ambayo anaifanya Putin huko Asia ni kampeni ya kuhakikisha kwamba anaua dola, anaua euro, anaua makaratasi ya wazungu ambayo wameendelea kujivunia muda mrefu, wakijigamba, wakijitamba na kuharibu uchumi wa mataifa mengine. Sasa kifupi ni kwamba wakati umefika na muda umefika. Sasa Putin anatukumbusha kwamba kumbe Ulaya yote na Marekani wale pia sio kitu. Kumbe pia Marekani anaweza akatingishwa na taifa kama Putin. Marekani anatingishwa na taifa lenye GDP ya trilioni 1.7, anatingishwa kabisa na yumba, anashake Umoja wa Ulaya. Kumbe na wenyewe pia uchumi wao ni uchumi wa kwenye magazeti. Kumbe uchumi wao ni uchumi wa kwenye makaratasi. Kumbe uchumi wao kwa kiwango kikubwa ulikuwa unategemea sana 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 uwepo wa Urusi. Ndio nimekumbuka katika historia mkutano unaitwa San Stefano. Katika moja ya mkataba waliosaini unaitwa San Stefano Treaty, mkataba uliosainiwa mwaka 1878 kwa lengo la kuminimize the aim, the major means the aim of signing San Stefano Treaty in 1878, it was to minimize the influence of Russia in eastern part of Europe. Ndio lengo kubwa la kupunguza ushawishi. Kwa hiyo kumbe Urusi alikuwa na ushawishi miaka mingi sana barani Ulaya. Kumbe Urusi alikuwa anategemewa miaka mingi sana barani Ulaya. Gesi rahisi, gesi safi inatoka wapi kama sio Urusi? Gesi safi inatoka wapi kama sio Urusi? Mwakilembe na wana IBM Channel, angalia mafuta safi yanatoka wapi kama sio Urusi? Angalia nafaka, chakula safi kinatoka wapi kama sio Urusi? Angalia mbolea safi nzuri inatoka wapi kama sio Urusi? Angalia mtaalamu wa kutengeneza marocket engine za maroketi yanatoka wapi kama sio Urusi? Angalia vitu vingi sana Umoja wa Ulaya umekuwa ukitegemea kutoka Urusi. Sasa Urusi amekuja amewashika pabaya. Wazungu wamekubali kufa na tai zao shingoni. Na Urusi kumbe anapigana vita vingi, vita vya kiuchumi yuko vizuri, vita vya kamili viko vizuri, propaganda yuko vizuri, ni mtaalamu ama mzee huyu wa mikakati. Ndio maana mtaalamu Kadyrov anasema kwamba Putin ni mtakatifu wa vita. Anasema kwamba Putin ni mtakatifu wa vita, mtata huyu ni mtaalamu wa vita, vita anavijua, hana pressure, hana wasiwasi kabisa. Huko barani Ulaya amekaa ametulia, huku wananchi wakiendelea kuhangaika, maandamano Ulaya kote, hali ya uchumi imeyumba, wazungu kila siku vikao, kila siku vikao. Watajua hawajui, wanasema Waswahili, watakuja kujua hawajui. Wanasema common sense is no longer common among the common people.
Siku zote ni kwamba tulijua, tunafahamu kwamba labda kumbe uchumi wa wazungu ni matajiri, ndio, kumbe utajiri wao ni wa muda tu, ni wa msimu. Sasa Urusi amekuja kumalizia, amekuja kutamatisha utawala wa wazungu duniani, kutamatisha utawala wa manyang'au, kutamatisha ukandamizaji, kutamatisha utawala wa hovyo ambao hufuati haki, kutamatisha unyonyaji, kutamatisha mauaji. Sasa wazungu wanamwangalia, wanamwangalia jamaa, wanamwangalia vibaya mno, wanamtafuta vibaya mno. Sasa hivi Putin yuko busy sasa hivi, kuanzia Putin na Urusi na Putin na China watakuwa wanatumia rubo na yuan. Putin na Korea Kaskazini watakuwa wanatumia rubo na Korea na pesa Korea Kaskazini. Putin na India wanatumia rubo na rupi. Putin na Kazakhstan rubo na Kazakhstan currency. Putin Tajikistan hivyo hivyo. Putin na Irani wanatumia rubo na pesa za Irani. Lengo kubwa ni kuua. Putin na Brazili watumia hivyo hivyo rubo na pesa Brazili. Lengo kubwa ni kuua dola hii ambayo imekuwa muda mrefu, dola ya michongo ambayo ipo kwa ajili ya kuwanufaisha mataifa makubwa, kuna kwamba eti pesa zao ndio za thamani. Vladimir Putin mtata, jasusi wa kivita wa zamani huyu, mtu pekee sema ndo rais pekee ambaye inasemekana hajawahi kuvuta sigara hata siku moja. Yuko bize anawakimbiza kibla, yuko bize anawachachafya na kuwachanganya wazungu. Wamechanganyikiwa, wamechanganyikiwa, hawajui cha kufanya. Putin sasa hivi anaenda kukutana na rais wa taifa kubwa duniani lenye nguvu, sio lingine taifa la China, the most supplier, taifa ambayo inaongoza kwa usambazaji wa bidhaa duniani kwa asilimia 65 duniani kote, taifa ambalo ndo tegemezi kwa dunia ya leo, taifa ambalo lina ushawishi mkubwa, taifa ambalo linajenga Afrika, Afrika nzima. Ukizunguka Afrika nzima, Mchina ndio yuko anajenga, anajenga Afrika, anajenga Asia, analisha Afrika, analisha dunia nzima, mpaka Marekani kwenyewe, mpaka Marekani kwenyewe, ndani ya supermarket nchini Marekani, bidhaa nyingi ambazo zinapatikana nchini Marekani ni bidhaa za China. Bidhaa nyingi ambazo ziko Afrika ni bidhaa za China. Bidhaa nyingi ambazo zipo Ulaya ni bidhaa za China. Sasa Marekani anajipanga, anajipanga kikamilifu, anajipanga Marekani ili eti amwekee vikwazo vya kiuchumi Mchina, amdhibiti kwenye biashara, amshike vizuri kwenye biashara, amwekee vikwazo, kwa sababu China amekuwa ni mchokozi. Nani aliyevamia Libya? Nani aliyesababisha mgogoro wa Yugoslavia? Nani aliyesababisha mgogoro wa Iraki mpaka leo haitawaliki? Nani aliyesababisha mgogoro wa Syria mpaka leo haitawaliki? Nani aliyesababisha mgogoro huko Korea mpaka leo haitawaliki? Nani ambaye anasababisha migogoro hii duniani kote? Nani ambaye anasababisha Afrika imekuwa iko nyuma kimaendeleo? Ni nani huyu kama sio Marekani na Umoja wa Ulaya? Kwa hiyo ni wazi kwamba bado hali ni tete, bado Vladimir Putin anaupiga mwingi. Na huko Ukraine, huko Ukraine makamanda wako vitani. Na kamanda, na sifa kubwa ya kamanda, kamanda ni kufia vitani. Na ndio maana anasema hivi, jana anasema kwamba watu wanatakiwa wajue ya kwamba Putin anapigana vita vya kimungu. Yaani Putin anapigana vita vitakatifu. Yaani lazima tutajua tu mbichi ni zipi na mbivu ni zipi. Yaani Putin yeye yuko busy sasa hivi anapambana na mataifa yasiyopungua 40 ulimwenguni kote. Huyo ni Putin. Ndio Mwakilembe nilikuwa nakwambia juzi ya kwamba vita vya Putin ni vita vya kimungu. Ni vita ambavyo anapigana ili kuwafundisha adabu wale manyang'au Umoja wa Ulaya, ili kuwanyoosha vizuri, kwa sababu Umoja wa Ulaya wamezoea vya kuchinja, vya kunyonga hawawezi. Wamezoea vya kunyonga, vya kuchinja hawawezi. Wamenunua ugomvi ambao hawauwezi. Wanapambana na mtu ambaye hawamuwezi. Vladimir Putin amekuja kutukumbusha kwamba kumbe Umoja wa Ulaya na wao wana shida nyingi. Angalia sasa hivi wanakimbilia Afrika. Angalia waziri mkuu Mary Elizabeth Truss wa Uingereza amewachagua ama kuwateua katika kamati, katika baraza lake la washauri na mawaziri, ameteua Waafrika wasiopungua watano. Waafrika wasiopungua watano wamechaguliwa katika serikali kuu ya Uingereza kwa mara ya kwanza. Lengo kubwa anatafuta ushawishi. Anatafuta nini? Ushawishi na uwepesi na mtelemko ili apate kurudisha heshima ya Uingereza. Lakini muda huo hata ameshachelewa. Ameshachelewa. Kwa mara ya kwanza katika serikali kuu ya Uingereza kuna watu weusi wameteuliwa, wako ndani ya serikali kuu ya Uingereza. Tumeshuhudia pia msemaji mkuu wa ikulu wa Marekani naye ni mweusi vile vile. Tumeshuhudia kipindi hiki ambacho wana hali mbaya, ndio kipindi ambacho wanatafuta uungwaji mkono kutoka Afrika. Wakiwa vizuri hawataki mazao na Afrika, na umaskini wa Afrika umesababisha wao wenyewe. Kwa hiyo ni wazi kwamba wazungu kila siku wanakaa vikao, wazungu wameshikwa pabaya, wazungu wameshikwa sema ambayo wakakusikwa. Sasa uchumi unakufa, uchumi wao unakufa, uchumi unayumba, hakuna gesi, hakuna mafuta, hakuna umeme, hakuna maji, and the winter is coming. Viwanda wanazidi kuporomoka, wanazidi kuporomoka. Chanzo kikubwa ni Vladimir Putin. Na kingine ni kwamba ni hivi, wananchi hawajui, wananchi wa Ulaya wengi hawajui kama ni Putin. Wananchi wanaandamana kuzilaumu serikali zao, wanaandamana kuzilaumu serikali zao, wanataka mabadiliko, wanataka mabadiliko, wanataka uongozi mpya. Sasa ndio maana mwanzo nilisema kwamba vita vina tabia kuondoka na watu, mmoja mmoja ataondoka, kila mtu kwa wakati wake, mmoja mmoja ataondoka. Putin amekuja kuwafundisha wazungu adabu, amekuja kuwanyoosha wazungu wanyooke vizuri. Putin amebadilisha mfumo wa dunia nzima. Mfumo wa dunia nzima sasa hivi unaenda kubadilika kwa mpya. Tunaenda kushuhudia mfumo wa ulimwengu mzima kuwa ulimwengu mpya, mifumo mipya, siasa mpya, viongozi wapya, mambo mapya, kwa sababu Putin amemchokoza Mchina, Marekani kamchokoza Mchina, kamchokoza Mrusi, kamchokoza Irani, kamchokoza Korea Kaskazini. Sasa hivi anamtafuta Mchina kwa udi na uvumba, lakini je, ataweza? Ndio, ni taifa kubwa, lakini mbinu ambazo anazitumia ni mbinu ambazo hazifati misingi ya kibinadamu ya kawaida. Je, ataweza? Hasa Marekani, Vladimir Putin yuko na Xi Jinping, yuko na Ayatollah Khamenei Iran, yupo na Kim Jong Un, wako na India, yuko na Brazil, wako busy wanataka kumtengeneza vizuri Marekani ili anyooke. Tumeshazoea siku zote kama dola. Sasa hivi barani Asia kote Putin yuko busy kwa kwamba rubo ndo pesa ambayo inatumika Asia, kwa sababu rubo ni kama maji, ukiafulia lazima ufanye, lazima utayaoga tu. Ni kama maji, ukiafulia lazima utayaoga tu. Sasa yuko busy huko mtaalamu huyo Putin, yani afe kipa ama afe beki, lakini goli lazima liingie. Yani Putin ndo yuko busy kwa kwamba anainyoosha, kwa sababu ni kwamba wamemchokoza, wamemchokoza, wamemchokoza. Kwa hiyo kumbe Ulaya sasa hivi wanateseka, wanapambana kwa sababu gani? Kumbe hawana akiba ya chakula cha kutosha, kumbe hawana akiba ya gesi ya kutosha, kumbe hawana akiba ya mafuta ya kutosha, kumbe hawana akiba yenye. Sasa hivi yenyewe amewaambia endeleeni kumsaidia Ukraine, na aliwaonya mwanzo, endeleeni kumsaidia Ukraine niwaonyeshe, endeleeni kumsaidia Ukraine niwafundishe adabu, endeleeni kupeleka silaha Ukraine ili muonje kidogo moto wa jiwe. And the winter is coming, the winter is approaching, the winter is around the corner. Well, they must suffer the consequences, kwa sababu wameamua kununua ugomvi ambao hauwahusu, ugomvi ambao sio, na ni kawaida yao, ni katika mambo yao ni wepesi wa kushirikiana kumkandamiza ama kumwangusha mtu fulani ambaye wanahisi hana maslahi kwao. Sasa mtu ambaye kutana naye amejitoa kimasomaso. Putin amejitoa sadaka. Putin amejitoa sadaka. Putin ni mbwa ama ni kuku. Putin ni mbwa ama kuku wa kienyeji ambaye kushiba kwake ni miguu yake mwenyewe. Sasa naupiga mwingi. Wanasema swali ya kwamba siku zote mjinga akijanjaruka, mjinga akipata akili, mjinga akijanjaruka, siku zote wanasema ya kwamba mjinga akijanjaruka basi mjanja yuko mashakani. Mjinga akijanjaruka, mjanja yuko mashakani. Sasa Putin amejanjaruka, amesimama, amewasimamia ukucha, anawapiga Ukraine, anawapiga kwenye uchumi, anawapiga kwenye propaganda, anawapiga kwenye gesi, anawapiga kwenye mafuta, anawapiga kwenye chakula, anawapiga katika kila engo. Wazungu mpaka wamechanganyikiwa, wanaogopa, wanaogopa, hawajui wafanyeje, mambo ni magumu, hawajui. Na wametangaza wazi kwamba hii hali inaenda kuwashinda, hawajui, waona kawaida, lakini hii hali ni ngumu, inaenda kuwashinda. Putin anapigana vita ambavyo ni vita vya kimungu, ni vita vikubwa. Ameamua kujitoa kafara, kujitoa sadaka, kuwafundisha wazungu adabu, kuwanyoosha kwamba dunia haiendi hivyo, ni 1 2 3. Sasa Putin siku zote ni mtu ambaye ana akili nyingi kuliko maadui zake. Mambo ndivyo jinsi alivyo, bado mambo ni mukide mukide. Nasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika.
Na ukuu wa Mwafrika dumu kwetu milele katika Mungu.